Inapokuja Ramadhani tunakuwa na spidi kweli kuipokea. Umeona wingi wetu? Hebu geuka nyuma, tizama. Tizama nyuma. Tizama kulia kwako. Tizama kushoto kwako. Watu wachache hao. Lakini kadiri tunavyokwenda mbele watu wanapungua. Mmenielewa? Hapa tuna mkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi anasema, inasemekana hivi na anahadithia mkewe Mama Aisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam inapofika mwisho mwisho wa Ramadhani anafanyaje? Yashuddul mizara, anajifunga mkaja au mkwiji, na anawamsha watu wake, na anahama majumbani kwake, anakuwa msikitini ila kwa haja. Kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akianza Ramadhani kidogo kidogo kidogo, kadiri inavyoendelea ndio anaongeza kasi na spidi na juhudi zaidi, sie kinyume. Inaanza Ramadhani kwa nguvu. Umeona leo tulivyoswali adhuhuri na alasiri na magharibi na tarawehe, utaiona leo. Lakini wewe njoo kama unahesabu au video chukua, kila tukienda mbele tunapungua, sivyo? Al-umuru bikhawatimiha, mambo siku zote yanazingatiwa mwisho. Kule mwisho wa mambo, khitamuhu misku, wa fi dhalika falyatanafasul. Mwisho wa jambo siku zote mwisho wake ndo mzuri. Wewe tizama kitu chochote, mwisho au mwanzo, utamu uko wapi? Wewe una akili,
Ndio. Hapo hapo.
si unaona? Mpaka ufike mwisho ndo
Mwisho. Mwisho.
umeelewa vizuri? Kula ni pale mwanzo au mwisho, basi kila kitu. Basi hata hizi ibada mwisho ndo kutamu. Msalie Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, msalie Mtume. Alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hii, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira yawmin yawma alqaka. Hadithun sahihu. Msalie Mtume Muhammad. Allahumma, ee Mwenyezi Mungu wa haki, ij'al khaira umri, na kuomba jalia bora ya umri wangu wote, akhirahu, mwisho wake. Mwisho. Maneno haya anasema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamuomba nani? Allah subhanahu. Bora ya umri wangu Mungu fanya mwisho, kwa sababu mwisho ndo tunatakiwa ipatikane kitu inaitwa husnul khatima.
Khatima.
Unaweza ukaishi vizuri ukivuruga mwisho feli. Lakini wa khaira amali, na bora ya matendo yangu, chochote ninachokifanya, akhirahu, wapi? Mwisho wake. Wa khaira yaumi, na bora ya siku zangu zote, yauma alqaka, ni ile siku nitakayokutana na wewe uso kwa macho. Msalini Mtume Muhammad. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi. Mimi na wewe, hii desturi ya kuanza mambo kwa nguvu na kadiri yanapoendelea tunayaacha kidogo kidogo, tumeipata wapi? Nani kigezo wetu? Sisi tunamuiga nani? Jamani, tumeelewana vizuri? Nimeanza hivi kwa sababu hapa naona raha watu wengi, lakini wallahi kadri tunavyoendelea mtakuwa mnaondoka mmoja baada mwingine, mmoja baada. Hebu mwaka huu sema na nafsi yako, sema na nimerudi, narudia tena, sema na mbona watu wengine kama wasemi, sema na nini? Kwa sababu kipindi cha Ramadhani shetani anafungwa.